Mikono mpendwa, kuna mtu amefungiwa uzi wa kichawi, mtoto wake amefungiwa uzi wa kichawi. Uzi na uona uzi umefungwa kwenye mkono wa kushoto. Uzi ulisababisha mambo mengi. Sijajua, sijui kama waganga wanafungaga uzi, bali kitu cha uzi kimefungwa. Huyu mtoto amekuwa na matatizo tangu akiwa mdogo, na Mungu anasema kuna level sasa, 1, 2, 3, 4, level ambayo anaenda anatakiwa atolewe kwenye hii tatizo. There is something very strange. Ninaona kitu cha ajabu sana sehemu za siri za huyu mtoto.
Baba, naomba unisaidie. Kipindi huko mdogo alifungiwa ilizi mkono wa kushoto. Tangia hapo yani anakuwa ni wa kuumwa. Sasa hivi sehemu za siri kuna upele.
Kuna upele.
Ndio.
Weka makofi kwa Yesu. Mlete mtoto huyu kama yupo au wewe ni mkuu watenda maajabu, hakuna kama wewe. Huyu ana Haya, njoo wewe, njoo wewe mbebe. Mtoto kamefungwa, kana mambo yake ya giza, basi katakuwa free. Kanyanyue kibabe. Wewe ni mkuu. Hawa ni wajomba, wana wajomba wale wa upande mwingine wanajaribu kung'ang'ana. Wewe ni mkuu. Kila magonjwa yaliyo ndani ya mtoto na agano alilokuwa amewekewa, fanyika kwa jina la Yesu Kristo. Toka! Namweka huru. Hizi ni habari za kufunguliwa kwake. Tayari, mshushe.